Maiki yako inazungumza hizo mbwembwe baada ya mkutano, sawa sawa. Acha sasa dawa ingie, au mnasemaje? Mimi nitaanza kuuliza maswali matatu, ni kawaida yangu kuuliza ili tujuane, sawa sawa. Jina langu naitwa Twaha Mwaipaya, nimeshajitambulisha, ni katibu mwenezi wa Baraza la Vijana wa Chadema Taifa mstaafu, ila bado tuko barabarani tunapiga mzigo, sawa sawa. Swali langu la kwanza, hapa sukari mnanunua shilingi ngapi? 3,000. 3,500. 3,000, 3,500. Kwa CCM hii mtachanganyikiwa tu. Bwana diwani, wewe ukitoa shilingi 1,000 dukani unauziwa, ukitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi unanunua sukari shilingi 1,000. Naye ananunua shilingi 3,000. Pigie makofi bwana diwani. Ukienda kwenye zahanati hapa mna madawa ya kutosha nyie. Sera ya afya inasema mtoto mdogo kuanzia mwaka 0 mpaka miaka 5 atatibiwa bure. Nyie watoto wenu wanatibiwa bure hapa? Mtoto hata akizaliwa leo aumwe kesho mnatoa fedha, uongo kweli? Bwana diwani, wewe kwako salama, utoe hiyo fedha matibabu hospitalini, unatoa? Anatoa naye. Chapa makofi kwa diwani. Watu wa hapa nyie, mkipanda basi mnasafiri nyie. Mtu akitoa kadi ya Chama cha Mapinduzi anasafiri bure? Si anatoa nauli? Hapa mna michango lukuki mashuleni, uongo kweli? Mnatoa michango, uongo kweli? Tumeambiwa elimu bure, wazazi wa watoto wa CCM watoe hiyo michango. Mmechangia hapa, mmesema mna madarasa, mmechanga michango, hamjachanga nyie? Imefika kwenye linta wameanza kupaua. CCM hajatoa michango? Wametoa, uongo kweli? Bwana diwani, mlisema tutausoma namba, tunaisoma namba kwenye uchaguzi, tunaisoma Chadema, tunaisoma wote. Wote tunaisoma namba, uongo kweli? Yupo ambaye yuko salama? Hakuna ambaye yuko salama. Sasa tukija kwenye jukwaa hili kuzungumza, mwe mnatuelewa. Tukija kwenye jukwaa hili kuzungumza, muwe mnatuelewa. Chadema tumesema muda huu, no reforms, no election. Hakuna mabadiliko yoyote ya kimsingi, uchaguzi hautafanyika. Sio tunasusia uchaguzi. Sawa sawa. Wakileta maboksi pale kwenye kituo cha kupigia kura, hatutakaa nyumbani kususia uchaguzi, tutakwenda kuchukua maboksi tuondoke nayo. Haiwezekani mkatumia fedha zetu, kodi zetu za kahawa, kodi zetu za kununua bidhaa madukani kwenda kuua Watanzania kwenye uchaguzi. Mko tayari? Uchaguzi wa serikali ya mtaa, uchaguzi wa kijiji, kitongoji, serikali ya mtaa. CCM wameua watu wawili kwenye uchaguzi ule. Serikali ya Rais Samia. Unakutana na mtu anakuambia, oh, mama anaupiga mwingi. Upi wa mauaji huu? Mama mitano tena akaue tena. Mama mitano tena akateke tena. Mama mitano tena akaibe uchaguzi tena. Mko tayari? Nyie watu sikilizeni nyie. Sikilizeni nyie. Hawa polisi mnaoona hapa hawa hawapo wa kutosha hawa. Miaka yote mnakuja hapa mnalia, nyie mlima mashamba, nyie si mnalima? Ukienda asubuhi kwenye shamba lako la kahawa ukamkuta mwizi anaiba kahawa, anaiba ndizi, unanyoosha mikono juu unamshtakia Mungu. Unasema, ewe Mungu, tazama mwizi huyu baba. Baba anaiba ndizi, baba shughulika naye. Unasema hivyo. Sio unamshughulikia? Asante. Kati ya mwizi wa ndizi na kahawa na mwizi wa kura wana utofauti gani? Wote ni wezi. Kwenye uchaguzi huu, kama ambavyo tunamshughulikia mwizi wa kahawa na mkungu wa ndizi, na mwizi wa kura atashughulikiwa kwa kiasi hicho hicho. Sawa sawa. Tumesema Hatutaki tena na tupo tayari kufa kwa ajili ya nchi yetu ya Tanzania. Watu wa Kagera, nyie mliongoza vita, mababu wa Kagera, uongo kweli? Mngekuwa waoga Tanzania ingekuwa hapa. Nyie si mlimpiga Idi Amin nyie? Au sio nyie? Si mlimpiga vizuri kabisa? Ukombozi wa pili ni kuiachia Tanzania uchaguzi ulio huru na haki. Sawa sawa. Tunataka diwani wa CCM akikalia kiti kwenye meza hii awe amechaguliwa na wananchi kwenye uchaguzi wa huru na haki. Mzee, sio kuja kupiga picha tu hapo mtupiga mzee. Sawa sawa. Watu hawa mnaishi nao mtaani, mnasali nao, mnalima nao, mnazika pamoja, mnasafiri pamoja. Kwa nini mwaibie kula watu hawa? Hamzikani nyie? Hamuuguzani nyie? Hamlimi pamoja nyie? Kwa nini ukifika uchaguzi mtu akaibe kula ya mtu mwingine? Tumesema hivi, mwaka huu ni mwisho. Yaani mimi ni askari ambaye sina cheo chochote wa kupigania no reforms no election. Juu utakutana na Mheshimiwa Tundu Lissu, chuma kweli kweli. Ukishuka kwa chini utamkuta John Heche, chuma kweli kweli. Shuka chini John Mnyika, chuma kweli kweli. Alafu jeshi la mwisho ni nyie, mna nguvu kuliko wao. Uongo kweli? Nyie wazee, nyie wazee wa Chama cha Mapinduzi, nyie tuungeni mkono, kwa sababu Chadema tuna sera zinazoeleweka kwenye elimu. Walichukua sera ya Chadema ya elimu bure, uongo kweli? Sasa hivi watoto wenu wanasoma bure nyie. Mtoto akienda shule leta mchango wa mlinzi, mchango wa mtihani, mchango wa mwalimu, mchango wa chakula, uongo kweli? Yaani kutoka Januari mpaka Desemba ukijumlisha michango aliyomtolea mwanao zaidi ya 300,000 mpaka 400,000, uongo kweli? Wajinga ndio waliwao. Sio Chadema, sio CCM, uongo kweli? Huyu bwana diwani yuko hapa, huyu bwana diwani. Kama kweli Chama cha Mapinduzi ni chama cha mfano, si diwani wa kata hii? Kama Chama cha Mapinduzi ni chama cha mfano, wangepaua shule kwenye linta pale. Yaani kama wewe serikali ni chama cha mfano, bwana diwani yupo, mapolisi wapo hapa, usalama wa taifa wapo, unapaua nyumba ipo kwenye linta. Wewe una akili timamu wewe? Wewe si uchunguzi wewe? Nasema uongo hapa? Namuonea mtu hapa? Uzuri polisi yuko, nikisema uongo si watakamata? Bwana polisi, nikisema uongo kamata, chapa ndani, weka ndani. Sawa sawa. Sasa nataka niseme na dakika 15 niwape tatizo, niwape suluhisho. Sawa sawa. Na kuchapa tatizo na kuweka kwenye mstari. Ndugu zangu polisi, tuungeni mkono Chadema. Mtajiuliza kwa nini? Ukisoma ripoti ya CAG ya mwaka 2022 na mwaka 2023, CAG, mimi na nukuu kwenye polisi, ukitaka wapige nukuu, ukienda kichwa kichwa utachapwa ndani. Ripoti inasema fedha za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Nirudie, fedha za kufa na kuzikana za jeshi la polisi zimeliwa. Siwapo, nikidanganya tu watanikamata. Afande, yaani kazi yenu nikiongea uongo nyinyi kamateni tu niweke ndani, na viongozi wangu msiniwekee dhamana. Sawa sawa? Hey, niachie mimi na wao. Hawa polisi, ndugu zangu polisi hawa tunawasemea kwa sababu walituomba tuwasemee, na sisi Chadema hatubagui wa kumsemea. Chapa makofi kwa Chadema. Sawa sawa. Polisi kila mwezi anakatwa shilingi 5,000 kwenye mshahara wake. 5,000 hiyo inawekwa kwenye mfuko wa kufa na kuzikana. Endapo polisi atafiwa na mama yake, mtoto wake, baba yake au yeye mwenyewe, mke au mume, atapewa pesa ya pole.
Mkaguzi wa mahesabu ya serikali aliyechaguliwa na Mheshimiwa Rais ameenda kukagua, amekuta wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wamepiga pesa za polisi chapa soti. Sio, mnanielewa? Kama ya polisi yule mwenye bunduki inaliwa, ya kwako itakuwa salama? Subutu, ya kwako iwe salama, ya polisi inaliwa. Sio kwa serikali ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo na wao wana matatizo kama sisi. Kwenye no reforms, no election, ndugu zangu wa jeshi la polisi, tuungeni mkono Chadema, watapiga na mishahara yenu. Hawa polisi ndio chombo pekee kinachowasaidia CCM kuwaweka madarakani. Uongo kweli? Wana mishahara gani hawa? Wanaishi kwenye nyumba zenye hadhi kiasi gani? Rais Samia na serikali yako ya CCM, kama kweli mnawapenda polisi hawa mnaowatumia, waongezeeni mishahara, msiwatumie bure. Watoto wao wanasoma kwenye shule za kata, uongo kweli? Wao watoto wao shuleni michango, hawasomi bure, michango kama sie. Hakuna aliye salama, sawa sawa. Tutamsema kila mtu ili siku tukiondoka duniani tusiache alama yoyote ya ubaguzi. Sisi ndio Chadema. Sasa sikilizeni, mimi labda mjui, mimi siongei juu, yaani labda mjui, labda niwaambie kidogo. Labda niwaambie kidogo. Mimi nimekamatwa na jeshi la polisi hawa mara 42. Nimelala kwenye vituo vya polisi mara 22. Nimekaa gerezani siku 133, gereza la Singida na Dodoma. Magufuli aliniweka gerezani wakati tunafanya uchaguzi wa mwaka 2020. Sikuwa uraiani mie. Kwenye utawala wa Samia waliniteka wakanificha siku 7. Sio wanachadema wenzangu, sio familia yangu, sio watu ambao ninasali nao mimi, walikuwa wanajua wako wapi. Walikuwa hawajui nilipo. Leo hii nilivyotoka pale gereza, nilivyotoka pale Dodoma, nikasema hawa polisi wananitesa sana hawa. Ngoja niende kwenye nyumba za polisi nikaone zinafananaje. Ndugu zangu, maskini ya Mungu, maskini ya Mungu. Nyumba ya polisi ni nyumba ya udongo, pipeline pale Dodoma. Bwana Fande, piga simu Dodoma, watakuwa wanajua hawa. Nyumba za udongo, polisi anaishi kwenye nyumba zilizozungushiwa mabati pale pipeline Dodoma. Rais Samia, wewe bwana Misime kutoka Dodoma, bwana Waraka Misime kila siku ni kukanusha taarifa. Bwana Misime, kanusha na hii sasa, baba lao. Sawa sawa. Misime kazi yake ni kukanusha, sawa sawa. Akanushe kama pale pipeline Dodoma hakuna nyumba zilizozungushiwa mabati kama vibanda vya kuku, akanushe. Hawa polisi wa kulazwa kwenye nyumba za udongo hawa. Ndio maana ukienda kituoni na kuambia kuingia bure kutoka, waambie wakwambie ni sheria namba ngapi imeandikwa hivyo. Katiba kifungu cha ngapi kimesema hivyo? Waambie, waulize. Hakuna. Maisha magumu yametupiga sie, yamewapiga walimu, madaktari, mainjinia, polisi na watu wote. Sasa kwa kumalizia, kwenye no reforms no election, mwaka huu mpo tayari tuzike tena? Uchaguzi wa mwaka 2020 tumezika Zanzibari, tumezika Tarime. Kila kona ya nchi hii watu wameuawa kwenye uchaguzi, CCM wakisaka madaraka, madaraka ya damu. Diwani katubu kanisani wewe. Kama Muislamu katubu msikitini, umeshinda kwenye uchaguzi wa damu. Watu tumeumia magerezani, Mheshimiwa Diwani. Mtamwambia nini Mungu wenu siku ya kesho? Mmeua watu, mmeteka watu, mmenyanyasa watu. Mtamwambia nini Mungu wenu siku ya kesho nyie? Mwaka huu tunawaambia hivi, kwani kuishi bei gani? Wangapi wanakufa kwa malaria? Wangapi wanakufa kwa ajali? Wangapi wanazama majini? Wangapi wanakufa kwa vifo vya kawaida? Hata mbwa anaua mtu. Mwaka huu uhai wetu hauna thamani, lazima mifumo ya uchaguzi irekebishwe. Uongo kweli? Wangapi wako tayari kufanya Kazi hiyo. Nyosha mkono namna hii. Ndugu zangu, bila tume huru ya uchaguzi, mfumo huru wa uchaguzi, hakutakuwa na maendeleo, kwa sababu tutakuwa na majizi kwenye mifumo ya madaraka. Uongo kweli? Ndugu zangu, nilikuwa natamani sana nizungumze mambo mengi kweli kweli, ila kwa haya, kwa leo, kwa haya yanatosha. Sawa sawa. Ili niruhusu, mimi nilikuwa kama Yohana Mbatizaji, na mimi nimewabatiza kwa maji, huyo ajaye atawabatiza kwa moto. Sasa hebu weka namna hii, hebu weka namna hii. Askari usiweke hii, utafukuzwa kazi kamanda. Nikisema Chadema unasema ye baba. Weka hivi tuone, unanyanyuka nayo kidogo, ye baba. Umenielewa eh? Weka hiyo Chadema, Chadema eh! Chadema eh! Chadema eh! Weka panga, weka namna hii. Nikisema CCM unasema kwisha, weka namna hii. Weka namna hii, weka namna hii CCM. Diwani, weka namna hii diwani. Watakufukuza kazi diwani, weka uone. Diwani, weka namna hii. CCM! CCM! Asanteni na Mungu awabariki sana. Mheshimiwa John Pambalu.